Bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa niko Zainabu Restaurant na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, tunazungumza soka na pointi ya msingi. Comment yako ni muhimu sana pale ambapo sisi tunakuwa tuko hapa tunapiga story, na subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Dodoma. Chuma cha Mjerumani, sasa hivi kuna issue ambazo zinaendelea hazijapitishwa. Tunasikia bwana kuna wachezaji bwana wanaweza karejea Msimbazi.
Wakina nani hao? Omari Jobe.
Anazungumzwa Miquissone.
Sasa kama Miquissone anarudi Simba, kama elewe neno kama anarudi Simba, viongozi wale watakuwa wafai, hawafai. Ni uvivu wa kutafuta wachezaji. Wewe unataka kuniambia Miquissone akirudi leo hii ana kitu gani kipi anakwenda kuongeza? Kwani kinachowasumbua Man U ni nini? Alirudi Ronaldo, amefanya. Sasa wewe unataka kuniambia Messi akirudi Barcelona kuna kipya? Iniesta sasa hivi aanze kuuliza Iniesta sasa hivi kweli Barcelona? Hapana. Umeelewa? Lakini yote katika yote, Simba hata dirisha dogo hili hawapaswi kufanya usajili dirisha hili. Dirisha dogo Simba wanapaswa viongozi wote waondoke. Sawa? Wapate uongozi wa mpito pale ambao utakaokuja kusimamia ile kosi. Unaenda kusajili kwani Soa akafikisha mechi ngapi? Kuna shida gani pale? Shida ya Simba sio timu yao kikosi kile uwanjani. Shida ya Simba ni viongozi. Shida ya Simba ni viongozi na mjumuisha mpaka Mo humo ndani. Kwa either wabadilike, either waondoke. Lakini vinginevyo huyu Ghalibu atawatesa sana. Ghalibu. Tajiri wa kwanza kujua mpira unalipa nchi hii ni Ghalibu.
Mjadala mwingine huo.
Ndio nakuelekeza mjadala vipi?
Wengine hawakujua alokeza mwanzo.
Kwani tajiri gani ambaye kaleta wachezaji wa level ya robo finali nchi wa kumzidi Ghalibu? Nitajie. Nitajie Robo finali nitajie.
Robo finali. Lakini alifika robo finali maana wachezaji walikuwa wa level hiyo.
Nisikilize. Yaani umechukua mchezaji katoka robo kule umeleta huko anacheza kwako. Ndio akina Pacome hao. Kwa sisi kina Mayele, kina nani hao. Fika mpaka finali huko. Kina Kisinda.
Simba walifika kwa bahati mbaya.
Hujaelewa sentence yangu. Tajiri wa kwanza kuleta wachezaji wa level ya robo finali, nusu finali mpaka finali nchi hii ni Ghalibu.
Walishacheza robo finali.
Huko alikotoka. Nitajie wewe, Chama katoka huko akacheza hatua gani? Sasa Kagere katoka Gor Mahia. Na twende tu. Twende na kusikiliza. Alikuja mchezaji katoka level ya robo finali au Bini Kramo, kaibua soksi, kavimba, katembea. Anafanya mambo yake huko. Unaelewa vizuri? Kwa huyu GSM atawatesa sana. Kwa sababu cha kwanza GSM ni familia na wachezaji. GSM anaongea na kila mtu. GSM anajua biashara ya mpira. Anawacha mzungumze na kauli ya Yanga bingwa haijaji kwa bahati mbaya, ana uhakika na project.
Mara nyuma alikuwa anasema ana uhakika kwamba mechi atanunua.
Ananunua wapi she? Ukisema ananunua maana yake amenunua mpaka mechi za Simba, mnakubali? Maana ukisema GSM ananunua mechi, na niwaambie baada ya AFCON ligi itakaporejea GSM atakula promo ya bure kwamba ananunua timu.
Kumbe wanampaga promo.
Yeye ni promo, anajipendekeza ya kufanya biashara zake. Ana haja ya kulipia matangazo kwenye media. Wanamzungumzia, yani anapata platform, yani anajitangaza mwenyewe. Unaelewa vizuri? Sasa apeleke tangazo liweje? Wakati wewe umeshasema, umeshamtaja if negative or positive.
Brand iko pale.
Brand iko pale namna hii. Ukisema GSM ananunua mechi, kwa hiyo Simba yenyewe imenunuliwa. Maana Simba ni tawi la Yanga. Simba ni tawi la Yanga kabisa.
Kwa mteja namba 1.
Mpaka dakika hii.
Kuna timu ambazo ligi kuu soka Tanzania halijafungwa mara 6 mfululizo, lakini Simba imefungwa. Maana yake ni tawi la Yanga kindakindaki, nyanga nyanga. Nakwambia, yani Simba yani kufumba na kufumbua hivi ni tawi la Yanga. Huambii kitu. Simba wanaipenda Yanga sana. Sana. Na ndio maana hata promo hizo wanazifanya. Unaelewa vizuri?
Chuma cha Mjerumani. Neno la mwisho nawaambiaje wadau wa soka bwana, tunaelekea katika michezo ya AFCON ligi bwana, mpaka tutakutana hapo Januari hapo, pia michezo ya CAF Champions League.
Kwa mashabiki wa Simba washukuru sana AFCON. Kwa sababu AFCON imepunguza maumivu. AFCON imepunguza maumivu kwa Simba. Hebu pata picha leo hii Simba ishafukuza Pantev. Mwezi wa 12 Simba na Yanga. Kocha Matola.
Matola sana ijua vizuri Yanga.
Anayejua alichokutana nacho Azam. Azam sikashinda goli 2, Yanga ikashinda 10.
Ila dabi la Yanga waga ngumu.
Wewe sikiliza, nisikize mimi ninachokuelekeza. Simba wanapaswa kushukuru AFCON. Maanake bila AFCON Simba hii kwenye dabi kocha alikuwa Matola. Ala! Hiyo mechi alikuwa Matola. Na kama isingekuwa AFCON leo Simba pengine wangetangaza kocha haraka sana. Na niwaambie Simba, tabia ya kusema imepata CV za makocha wengi. Simba ishazoea kusajili makocha ambao hawana sifa mpaka wakalisiti Yeshua Open School. Kama sio AFCON tungeshuhudia kocha angekuja mwingine hapa hana sifa hapa. Nakwambia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Simba utulivu huu, gap hili la AFCON, wakalete kocha mwenye sifa. Kocha ambaye ana sifa zinazoendana na CAF. Lakini vinginevyo hali itakuwa mbaya sana ligi ya mabingwa, mechi zao ambazo wamebakiza hizi 4. Nakwambia.
Sasa hivi msemaji anataka kulipa kisasi, anataka ite mechi za mashabiki kwa mashabiki. Atafuta sehemu pa kuwapiga Yanga Afrika, yani watoe kidogo at least maumivu ya kufungwa mara nyingi.
Sasa wewe Ahmed Ally anaipiga dongo Yanga kwa engo gani?
Yaani anatamani hata waite mechi.
Umeruhusu magoli mengi kuliko Yanga ligi kuu. Uongo kweli? Wewe umeruhusu magoli mengi ligi ya mabingwa kuliko Yanga. Wewe umefungwa mechi zote, Yanga hajafungwa. Unaanzaje kuisema? Unaanzaje kuisema? Yeye endelee kumtetea Soa huko na maisha mengine yaendelee. Na nikumbushe kamati, Soa anapaswa kuadhibiwa kama alivyoadhibiwa Vitalis Mayanga. Vitalis nani yule? Si Mayanga, si Mayanga yule wa Mbeya City. Adhabu ya Vitalis inamuhusu sana Soa. Adhabu ya Vitalis inamuhusu sana Kante. Simba ilifungwa 2-0 na Azam, lakini ilistahili kufungwa 4-0 na Azam kwa sababu ya mwamuzi alivurunda kwenye ule mchezo. Alibeba Simba ambayo, yani mwamuzi ameibeba Simba ikafungwa goli 2-0 na Azam. Nakumbusha kamati, huu ndio muda, wanachelewa sana. Huu ndio muda. Hii kamati vipi? Soa anapaswa kukosa mechi 5 na faini ya shilingi milioni 1 kama ilivyotokea kwa Ibrahim Bacca, kwa sababu alidhamiria kumuumiza Himid Mao Mkami. Himidi Ninja hana shida. Himid Mao Mkami mkongwe wa mpira nchi hii, Himid Mao Mkami. Sasa hivi Himidi kweli, Himidi kweli unaenda kumfanyia faulo Himidi kweli jamani, kweli? Hapa nimeanza kuelewa Yanga kwa nini wakusajili Soa. Maana Soa anahitaji ukaenee kwa utulivu. Yaani Chris Mauki awe hivi, ampe ushauri muda wote hivi. Akikaa mbali Chris Mauki, Soa anaenda kupata kadi.
Lakini tukubaliana ni moja kati ya mchezaji mzuri sana.
Unaigharimu timu sasa. Maana kuna mechi 5 tamisi hapa. Na mechi 5 na Yanga ikiwemo nakosa tena. Unaelewa vizuri? Unaigharimu timu. Unaigharimu timu, inakuwa ni shoti. Kwa anapaswa kutulia Soa. Lakini vinginevyo anaweza akaondoka hivi hivi. Hivi anaweza akaondoka hivi hivi. Oh, ananiofa mikimbio. Mikimbio ili iweje? Kakimbia kaenda kumpiga kiwiko mtu kule.
Kwa mwisho wa siku huyu anastahili kupata adhabu haraka sana iwezekanavyo, pamoja na Kante. Yule Kante wa Simba yule.
Kabodi ya ligi mwisho wa mwezi.
Unaelewa vizuri? Yes.
Chuma cha Mjerumani, mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Nyie nendeni tu, hamna shida.
Bwana, huyo ni Chuma cha Mjerumani na umesikia vingi sana ambavyo tumeongea naye Ibrahim AMBOKILE. Comment yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Bwana J na R Mtita Unisex Saloon wanatupa udhamini mnene sana. Karibu sana uweze kujipatia huduma safi kila siku za wiki kuanzia saa 2 kamili za asubuhi tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku. Fika katika matawi yetu pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuko Stemeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kigamboni karibu sana pale Kigamboni Kibada, Kibada shule pale kituo kinaitwa hivyo, mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni pale Mikwambe Maliasili, au Tuangoma kwa Sako. Tunanyoa kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Pia utazingatia engo kwa bei nafuu kabisa, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Pia tunafanya huduma nyingine, wale ambao wanapenda kuzingatia muonekano wa ngozi zao, basi kuna huduma nzuri sana ya scrub za aina zote. Pia utajipatia huduma ya kufanya stima na pia huduma nyingi kama pedicure, manicure, zote zinapatikana katika saluni zetu. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex uweze kuona picha, lakini pia mandhari ya saluni yetu na wahudumu wetu ambao wazuri kabisa nadhifu, ambao ukifika pale watakupa huduma bora kabisa. J na R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.